Ulipokuwa umeangikwa msalabani, ulimfanya mama yako Maria awe mama wa imani. Utujalie tutambulikane kuwa ni watoto wake kutokana na maisha yetu.
Kwa kuwa kwa kufuata mafundisho yako tunasali. Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike.
Na malaika mlinzi wangu, unilinde katika hatari zote za roho na za mwili.
Kwa jina la Baba.
Mkristo mmoja anaombea marehemu Padri Vitus Kasunga, Katekista Isaac Simboe, wazazi wake Timothy Simfukwe, Monica Nanyangu, Joseph Simfukwe, Eva Simfukwe, Ezekia Simfukwe na Zenita Mbaza. Mungu awape pumziko la milele mbinguni. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa ndugu zangu, leo tunafanya kumbukizi ya kutolewa Bikira Maria hekaluni. Tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia huyu mama Bikira Maria na hasa wazazi wake Yoakimu na Ana, kwa kutambua shukrani kwa Mwenyezi Mungu waliamua kumpeleka mtoto wao hekaluni. Na sisi katika nyakati mbalimbali tunawia kufanya hivyo, kumtanguliza Mungu katika nyakati mbalimbali, nyakati za raha na nyakati za shida, ili kusudi neema na baraka za Mwenyezi Mungu ziweze kutuongoza hasa pale ambapo tunakuwa watu wa shukrani, kumwambia Mungu asante kwa mema ambayo anakuwa ametujalia katika maisha yetu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, kwa kuadhimisha kumbukumbu tukufu ya Bikira Maria Mtakatifu, tunakuomba utujalie kwa maombezi yake, ili nasi tustahili kupokea sehemu toka utimilifu wa neema zako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Ufunuo sura ya 5 aya ya kwanza hadi aya ya 10. Mimi Yohane niliona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika wenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo kwa wale wazee akaniambia, usilie. Tazama, Simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na kwa lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: ulitufanya kuwa wafalme na makuhani. Haleluya! Mwimbieni Bwana wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la watauwa. Israeli na amfurahie yeye aliyemfanya. Wana wa Sayuni na wamshangilie mfalme wao. Kiitikio: ulitufanya kuwa wafalme na makuhani. Na walisifu jina lake kwa kucheza, kwa matari na kinubi wamwimbie. Kwa kuwa Bwana awaridhia watu wake, huwapamba wenye upole kwa wokovu. Kiitikio: Watauwa na waushangilie utukufu, waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao. Sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao. Hiyo ndiyo heshima ya watauwa wake wote. Kiitikio. Shangilio.
Neno lako ndiyo kweli, e Bwana, ututakase kwa ile kweli.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Luka. Yesu alipofika karibu na Yerusalemu, aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Neno la Bwana.
Tusimame imara katika imani. Wapendwa, leo tunafanya kumbukumbu ya kutolewa Bikira Maria mwenye heri hekaluni. Kanisa ya Mama Bikira Maria iliyo karibu na hekalu la Yerusalemu huko Israeli ilitabarukiwa mnamo mwaka wa 543. Pamoja na Wakristo wa Mashariki tunaadhimisha tendo hili muhimu la mama yetu Maria kujiweka mwenyewe mikononi mwa Mungu tangu utoto wake kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Na Roho huyu ndiye aliyemjalia mama huyu neema nyingi hata akazaliwa bila doa la dhambi. Wapendwa, tuige mfano wa wazazi wa mama yetu huyu Bikira Maria, Yoakimu na Ana, ambao walitolea nadhiri yao kwa Mwenyezi Mungu kwa mtoto huyu au mtoto wao Bikira Maria. Kuna nyakati wapendwa, katika maisha tunasahau na tunajisahau na mambo mengi, na katika mazingira kujisahau hayo tunaacha mambo ya kimungu, hatuyapi thamani. Na ndio maana katika Injili Yesu anapoona watu wamejisahau, watu hawaendi kadiri ya mapenzi ya Baba, mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Yesu anasikitika, Yesu anatoa mchozi. Na ndicho ambacho kilitokea katika mji wa Yerusalemu. Kumbe tendo la Yesu kusikitika kwa ajili ya watu kujisahau ni tendo la upendo, ni ishara kwamba huyu Yesu anatupenda. Na kama anatupenda sisi tufanyaje? Basi turudishe fadhila za shukrani kwa kuthamini upendo wake, kwa sababu ni mengi anatutendea, ni mengi anatujalia katika maisha yetu. Na sisi kama Wakatoliki tuige fadhila hii ambayo Yesu ni kielelezo muhimu sana. Wapendwa, tunapofanya kumbukizi hii ya kutolewa Bikira Maria hekaluni, Kupelekwa Bikira Maria hekaluni. Na sisi pia kuna kitu cha kujifunza kama familia, kwa sababu familia ni msingi wa miito mitakatifu. Familia ikiwa imara itatoa miito takatifu ambayo ni imara. Lakini familia ikiwa legelege haiwezi ikatoa miito mitakatifu imara. Kumbe tuombee familia zetu wapendwa, hizi familia ziweze kuiga familia hii ya Yoakimu na Hana ambayo ilimtanguliza Mungu katika maisha yao. Ilikuwa ni familia ya shukrani, na sisi pia tuweze kuwa na shukrani katika familia zetu, ili familia zetu ziweze kutoa malezi mtambuka, malezi mshikamano na mafundisho ya Mama Kanisa, ili kusudi kile ambacho kitatoka katika familia hiyo, katika familia zetu, kiweze kuwa na chachu ya kiimani, kiweze kujenga taifa la Mwenyezi Mungu, kiweze kuwa msaada kwa watu, kiweze kuishi kadiri Mungu anavyotaka. Na kwa njia hiyo Mungu atatubariki, na kwa njia hiyo Mungu atatupa yale ambayo tunahitaji. Ni kwa sababu yeye tumeona umuhimu wake, yeye tumemshukuru, naye pia atarudisha fadhila zetu baada ya kutenda hayo mema. Tuombee mapadri wetu, tuombee na mito mitakatifu yote, ili kusudi iweze kuwa na rutuba nzuri, iweze kutenda kazi kadiri Mungu anavyotaka, na kwa njia hiyo sote tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi. Tukuze Bwana Mungu wa ulimwengu na karibu mkate tunakutolea, na uliotenda katika mwana wa damu, na uwe kwetu mkate wa uzima. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
E Bwana, tunakusihi upokee sala za watu wako pamoja na matoleo ya dhabihu, ili kwa maombezi ya Bikira Maria mwenye heri, mama wa mwanao, sala zetu zisikilizwe nawe, wala maombi yetu yasiwe bure. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi na kukutangaza wewe katika adhimisho hili kwa heshima ya Maria mwenye heri Bikira daima. Yeye alimchukua mimba mwanao pekee hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, na pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake aliuzalia ulimwengu mwanga wa milele, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, henzi ukuabudu, na mamlaka ukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi tujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, kila tunapokula mkate huu na kukinywea kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia.
Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus Urassa na askofu mstahili Damiano na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
E Bwana,
Bwana, sistahili
lakini
sema neno tu, na roho yangu itapona.
na roho yangu.
Heri tumbo la Bikira Maria lililomchukua mwana wa Baba wa milele. Tuombe. E Bwana, baada ya kupokea sakramenti ya mbinguni, tunakusihi ili kwa huruma yako utujalie sisi tunaofurahia kumbukumbu ya Bikira Maria mwenye heri tuweze kumwiga huyo Bikira katika kulihudumia vyema fumbo la ukombozi wetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana na Mungu wetu, tunausifu na kuushukuru moyo wako mpendelevu kwa kuweka
Sakramenti ya upadrisho. Mapadri wanatumwa na wewe kama ulivyotumwa na Baba. Umewaaminisha hazina ya mafundisho yako, sheria zako, neema zako na hata roho zetu wenyewe. Tupe neema ya kuwapenda, kuwasikiliza, kuongozwa nao katika njia zako. Ee Yesu, tuma wafanyakazi wema katika shamba lako. Fanya mapadri wako wawe chumvi inayotakasa na kuhifadhi. Wawe mwanga wa dunia, wawe mji uliowekwa mlimani. Tunaomba watengeneze kama moyo wako unavyopenda. Siku moja wapewe taji la furaha mbinguni pamoja na kundi la roho zilizookolewa nao. Mungu Baba Mwenyezi, wabariki mapadri wetu kwa moyo wako wa kibaba. Tunakusihi wote baraka yako mbinguni, wavike Roho wako Mtakatifu, wawe mapadri wa kufaa kufanya kazi yako iwapasavyo kwa heshima yako na kwa manufaa ya kanisa lako. Wapambe kwa maisha safi, wakutumikie kwa uaminifu, kwa maneno na mifano yao, na jina lako litukuzwe. Wakumbushe jinsi heshima ya upadri ilivyokuu na jinsi kazi yao na wito wao ulivyo mkuu sana, kutangaza milele sifa za jina lako, unayeishi na kutawala milele. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Misa imekwisha, nendeni na amani.